Athari ya kwanza atakaweza kuipata mtu anayeng'ang'ania mahusiano ni kushusha thamani yake. Pengine upo katika mahusiano ambayo hauoni ukipendwa tena. Wewe ndio mtu unailazimisha sana mahusiano yaendelee. Wewe ndio mtu unalazimisha mahusiano yasivunjike. Wewe ndio mtu unamng'ang'aniza mwenzako asikuache. Na unaichukulia kawaida tu. Na pengine unaona kabisa ipo siku atatulia, ipo siku atanipenda, yote yataisha haya. Nikwambie tu, sio kila changamoto inayotokea katika mahusiano itakwisha na mtarudi kama zamani. Kuna changamoto nyingine hazitokuja kuisha na zitakuachia kovu katika maisha yako. Kwa lazima uwe na akili kuweza kuelewa hii changamoto ninayopitia sasa. Je, naweza nikaivuka na nikabaki na thamani yangu ama sitoivuka na itaniharibia thamani yangu? Na mara kadhaa tunajivalisha umwamba kudhani kwamba unajua mahusiano na milima na mabonde, kwa hiyo kuna wakati tuvumiliane tu. Uvumilivu haujahesabika katika namna ya mtu anakusukuma, hakutaki eti unavumilia kukataliwa. Ah. Kwa hiyo watu wanatafasiri hii kumng'ang'ania mtu asiyekupenda ni uvumilivu. Ah. Ah. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, wewe ni mwanamke, huyo mwanaume alikufuata. Kwa nini alikufuata? Aliona una thamani na unafaa kuwa mpenzi wake. Kwa hiyo baada ya kukufuata wewe nawe pia ukamthaminisha. Je, anafaa kuwa mpenzi wako? Ndio ukamkubali. Lakini baada ya muda umepotea katika nafasi ile yako ya thamani, yeye kageuka na thamani kubwa kuliko wewe, na inaonekana kama wewe ndio ulioanza kumfuata, kumapproach kwa jinsi unavyokuwa king'ang'anizi. Relax. Aliona thamani yako akakufata. This time anaona hauna thamani, yeye ndo anayejua kwa nini hauna thamani. It's okay. Okay. Bakia katika nafasi yako ya utukufu, nafasi yako kubwa. Usije ukachanganyikiwa kujirudisha chini. Kila siku nasema, haijalishi ukoje, lakini wewe una thamani kubwa sana. Isifike hata siku moja ukajishusha hadhi kusema kwamba mimi sistahili kuwa na huyu. Ungekuwa ustahili asingekuja kwako. Isifike hatua ukajishusha thamani yako ukasema unajua nini, hakuna mwingine wa kunipenda zaidi ya huyu, nikimwacha huyu sitopata mwingine. Isifike hiyo hatua. Una thamani kubwa sana, na ndio maana aliiona akaifata. Kwa kumng'ang'ania kwako kutamfanya yeye asione tena thamani yako. Unageuka kuwa kero kwake, anaanza kukuchukulia kawaida. Ah, huyu vipi? Kwa thamani yako itashuka.